Arusha.
Na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Chato mkoani Geita, Mhandisi Joel Hari, amesema kuwa programu ya miundombinu ya masoko, uongezaji thamani mazao na huduma za kifedha vijijini MIVAF wilayani Chato imeongeza kasi ya ukuaji wa uchumi kwa kuboresha miundombinu ya masoko na kuongeza thamani ya mazao. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kufanya tathmini ya MIVAF, Hari amesema kuwa takriban wakazi 4,000 wa kata tatu za Nyamirembe, Kigongo na Ichwankima tayari wamenufaika na utekelezaji wa programu hiyo.
Ni mafanikio tunayotarajia kwenye baada ya soko kukamilika ni kwamba mzunguko wa fedha kwa jasiriamali na wazalishaji wa zao la mpunga utaongezeka na hatimaye uchumi wa wananchi kuongezeka. Utarahisisha ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, na hilo soko pia ni chanzo kipya katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri.
Kwa upande wake, mratibu taifa wa MIVAF Walter Swai amesema kuwa lengo la programu hiyo ni kuwapunguzia wakulima adha na kuwajengea uwezo wa wazalishaji wadogo kwa kuwaunganisha na masoko pamoja mafunzo ya uongezaji wa thamani ya mazao.
Ambapo wakulima walikuwa wanatumia zaidi ya masaa 6 kufikisha mazao yao sokoni. Na nikikwambia masaa 6 si kwamba ni mkulima anafikisha mazao labda ni kwa lori au kwa gari, ni kwa baisikeli au kwa pikipiki, kwa sababu barabara ya kupita gari hakuna. Sasa maeneo kama hayo tumeweza kufungua barabara na kupunguza umbali kiasi kufikia kwamba wakulima sasa hivi wanatumia nusu saa mpaka saa 1. Sasa ukiangalia gharama za usafirishaji kwa misingi hiyo zimepungua kwa kiasi kikubwa sana.